أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. صدق الله العلي العظيم. سورة الإسراء الآية 71. Kwanza kuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa taufiki na uwezo wake wa kuonana tena katika aljumaa hii ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aljumaa hii na wiki hii tuliyokuwa nayo inagubikwa ni munasaba mkubwa, inagubikwa ni tukio kubwa, tukio la kuzaliwa imamu wa 12, tukio la kuzaliwa mwokozi wa wanadamu, tukio la kuzaliwa khalifa wa 12 wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye si mwingine ni al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na bwana mkubwa huyu aliyezaliwa ndani ya wiki hii tuliyokuwa nayo, kwa makubaliano ya Waislamu wote kwamba atakapodhihiri bwana mkubwa huyu, yamla'ul arda qistan wa adla ba'dama muli'at dhulman wa jawra. Kazi kubwa atakayoifanya, atahakikisha amejaza uadilifu, amejaza amani, amejaza upendo, amejaza mshikamano katika dunia, baada ma muliat dhulman wa jawra, baada ya kuwa dunia imejazwa dhulma, imejazwa ufisadi, imejazwa uharibifu, imejazwa maasi na kila aina ya mambo mabaya. Hapo ndipo atakapodhihiri khalifa wa Mtume Muhammad wa mwisho, al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na kwa munasaba huo tumeonelea khutba yetu ya Ijumaa Kwa tukio la kuzaliwa al-Imamu al-Mahdi tuipe jina la kwamba mwanzo ni amani na mwisho ni amani, kwa maana ya kwamba mwanzo ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alibeba nembo ya amani. Assalamu alaikum ndiyo alikuwa maamkizi yake, assalamu alaikum, bali ndiyo maamkizi ya peponi. Tahiyatuhum yauma yalqawnahu salam, watu wakikutana huko peponi maamkizi watakayosalimiana ni maamkizi ya kuombeana amani. Kwa hivyo Mtume Muhammad yeye ni wa mwanzo, amekuja kwa amani, lakini al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar ambaye ndiye wasii wa mwisho, msingi wake mkubwa ni amani. Yamla'u al-ardha qistan wa adla ba'dama muli'at dhulman wa jawra. Na ndiyo maana tumeona tuanze na maneno ya Mwenyezi Mungu Isra 71, Mungu anaposema yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku tutakapowaita kila watu na imamu wao. Allahu akbar! Kuna siku hiyo itakuja, kila watu tutawaita wakiwa na imamu wao, wakiwa na kiongozi wao. Faman utiya kitabahu biyamini, basi yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kuume, faulaika yaqrauna kitabahum wala yudhlamuna fatila, hao watakisoma kitabu chao na wala hawatudhulumiwa hata kitu kidogo. Kwa hivyo kuna siku watu wataitwa na imamu wao, na ndiyo maana imethibiti katika vitabu vya Waislamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anaposema ya kwamba man mata wa laysa fi unuqihi bay'atun mata mitatan jahiliya, yoyote ambaye atakufa na katika shingo yake hana bai'a, hana kiapo cha utii kwa imamu wake, kwa kiongozi wake, mata mitatan jahiliya, mtu huyo atakufa kifo cha kijahili. Na ndiyo maana hongera kwa wafuasi wa Ahlul Bait, hongera kwa Shi'atu Ali Muhammad, hongera kwa Mashia wanaomuomba Mungu kila asubuhi baada ya salatu subhi na duaul ahad, mafunzo kutoka kwa imamu wao ya kwamba kila siku wanaishi katika utii wa imamu wa 12 ambaye yupo. Allahumma inni ujaddidu lahu fi sabihati yaumi hadha wa ma ishtu min ayami ahdan wa aqdan wa bay'atan lahu fi unuqi la ahulu anha wala azulu abada. Allahumma ja'alni. Haitaki salawatu hiyo. Katika dua ul ahdi kila siku ya asubuhi, Mungu mimi ninajaddidi bai'a, Mungu mimi narudia tena kiapo cha utii kwa imamu wa 12 ambaye yupo, sitobadilika hata siku moja, pamoja na kwamba simuoni imamu. Alafu mwisho, Allahumma ja'alni min ansarihi wa a'wanihi, Mungu nijalie katika wasaidizi wake, katika wanusura wake, nijalie katika wasaidizi wake siku atakapodhihiri kuhakikisha anaifanya dunia kuwa ni mahala pa amani. Kwa hivyo mwanzo ni amani na mwisho ni amani. Lakini kabla ya kuelezea hilo na kazi ya Imam Mahdi atakayoifanya, naomba kwa dakika chache tu tumjue al-Imamu al-Mahdi ni nani.
Jina lake bwana mkubwa huyu ni Muhammad. Babu yake, baba yake ni al-Imam Ali al-Hadi, afwan, baba yake ni al-Imam al-Hasan al-Askari, babu yake ni al-Imam Ali al-Hadi salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Mama yake bwana mkubwa huyu ni mwanamke mtakatifu anayeitwa Narjis au Malika bintu Yashua ibnu Kaisar Maliku Rum, mfalme wa Rum, na yeye ni katika watoto wa Hawariyin. Nasabu yake ukiifuatafuata moja moja inarudi kwa Shamuun wasi wa Isa ibnu Maryam salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kuzaliwa kwake Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar, imamu wa 12 katika maima wa Ahlul Bait, na mmoja katika vizito viwili vilivyoachwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, mimi ninawaachilieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na itra na ahli baiti wangu. Wa 12 wao ni Al-Imamu Al-Mahdi. Bwana mkubwa huyu amezaliwa mwezi 15 au tarehe 15 ya mwezi huu tuliokuwa nao Shaabani, yani juzi, mwaka wa 255 katika mji unaoitwa Surra Manraa au Samurra uliopo katika nchi ya Iraki. Sifa zake Al-Imamu Al-Mahdi, waliomuona waliomdiriki wanasema maneno yafuatayo: ma ra'atil uyun aqsada min wala a'raf hasanan wa hayaan minhu. Waliodiriki kumuona Al-Imamu Al-Mahdi wametamka kusema kwamba jicho halijawahi kuona, jicho halijawahi kuangalia kiumbe mwanadamu anayependeza, aliyekuwa handsome, aliyekuwa mzuri, ana haiba, ana haya si ya kawaida kama Al-Imamu Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndio maana kwenye dua ul ahad tunamwomba Mungu kila siku, Allahumma arina tala'ata ar-rashida wal-ghurrata al-hamida wa kuhul nadhiri binadhratin minni ilayhi. Mungu, hebu nipe taufiki haya macho yaweze kumuona kiumbe huyu anayependeza, mzuri, ukimuona si mtu wa kawaida. Hebu Mungu nipe taufiki macho yangu yatie wanja niweze kumuona bwana mkubwa huyo. Bwana mkubwa huyo amezaliwa haya masiku tuliyokuwa nayo mwezi 15 Shaaban. Kunia yake anaitwa Abul Qasim, ambayo ndiyo kunia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakabu zake Al-Imamu Al-Mahdi ana lakabu nyingi. Katika lakabu zake ni Al-Mahdi, Al-Qaim, Al-Muntadhar, Sahibu Zaman, Al-Hujja, Al-Khatam, Sahibu Dar. Ghaiba yake ya kwanza, Imamu ameghibu mara mbili. Ghaiba yake ya kwanza inaitwa ghaiba ndogo, ambayo ilidumu kwa miaka 69. Katika kipindi hicho cha miaka 69, Imamu alikuwa akiwasiliana na mashia wake na wafuasi wake kwa kupitia watu walioitwa mabalozi wanne. Wa kwanza wao ni Abu Amr Uthman ibn Sa'id ibn Amr al-Umari al-Asadi, ambaye alikuwa ni wakili wa al-Imamu al-Hadi na al-Imamu al-Askari. Wa pili ni mwanawe Abu Jaafar Muhammad ibn Uthman ibn Sa'id. Watatu ni Abul Qasim al-Husayn ibn Ruh ibn Abi Bahr an-Naubakhti. Wanne ni Abul Hasan Ali ibn Muhammad as-Sammari aliyefariki mwaka wa 329 Hijria. Ghaiba yake kubwa ilianza baada ya kufariki Ali bin Muhammad as-Sammari mwaka wa 329. Mwaka wa 329. Kuanzia kipindi hicho Al-Imamu al-Mahdi hajadili na mashia wake moja kwa moja kwa kupitia mabalozi, bali jambo lake ameliacha chini ya mawakili wake wa ujumla au manaibu wake tunaowaita maraji', na hususan qaidul umma, qaidul maraji' wal umma al-islamiyya. Pete yake al-Imamu al-Mahdi imeandikwa ana hujjatuhu wa khasatuhu. Bendera yake al-Imamu al-Mahdi ambayo ndiyo atatembea nayo kuhakikisha dunia inakalika, bendera yake imeandikwa al-bai'atu lillah, wa kupewa kiapo cha utii kwa hakika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasaidizi wake, majenerali wake, makamanda wake watakuwa ni 313 kwa idadi ya Ahlu Badri, na hawa ndio ni watu wake specially maalum, na hawa ndio watakaoongoza vikosi vya al-Imamu al-Mahdi, na hawa ndio watakuwa wakilishi katika kila nchi na katika kila mahala. 313. Mahali atakapodhihiri al-Imamu al-Mahdi, bwana mkubwa huyu atadhihiri katika ardhi ya Makka, ardhi ya babu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kudhihiri al-Imamu al-Mahdi na baada ya kutangaza kwamba Mahdi amedhihiri, watu watatoka kila mahala kwenda kumpa bai'a, kiapo cha utii. Bai'a hiyo itafanyika wapi? Itafanyika Makka, Al-Kaaba, kati ya Ruknul Yamani na kati ya makamu Ibrahim. Kati ya Ruknul Yamani na makamu Ibrahim. Hapa naibu wa Mtume Muhammad ndiyo ataweka kiti chake, watu watakwenda kutoa bai'a mahala hapo. Allahumma ij'alna min ansarihi wa a'wanihi wadhabina an walmusari'ina ilayhi fi qada'i hawaijihi. E wallah, jeshi lake, jeshi la al-Imamu al-Mahdi ni jeshi litakalokuwa na wanajeshi 10,000, ambalo hili ni jeshi litakalohakikisha dunia inakalika. Mamlaka yake, mamlaka na dola ya al-Imamu al-Mahdi tashmulu al-alama biasrih, itakuwa ya dunia nzima, sio mji fulani, ya dunia nzima. Na riwaya zimepokelewa kwa mashia na masuni ya kwamba atakapodhihiri yamla'ul arda qistan wa adla ba'da ma muli'at dhulman wa jawra, atahakikisha dunia inakalika, atahakikisha dunia kinachotawala ni amani, atahakikisha dunia kinachotawala ni upendo, atahakikisha dunia kinachotawala ni mshikamano. Na ndiyo maana tumesema hutuba yetu ya leo jina lake mwanzo ni amani na mwisho ni amani. Mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma mitume, amemtuma babu yake Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mafunzo aliyofunza Mtume Muhammad katika maisha yake, ukijaribu kuyasoma na kuyaangalia, ni somo moja lilofunza tu Mtume Muhammad, somo la watu kukaa vizuri, somo la kukaa kwa amani, somo la kupendana, somo la mshikamano. Ndiyo somo alilosomesha. Salamun qawlan min rabbin rahim, ndilo alokuja nalo Mtume. Ni salam, ni neno la salam min rabbin rahim, kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanzo wa hii dini na sababu ya kuletwa hii dunia na sababu ya kuwepo ulimwengu na kuletwa mitume, malengo yake ni watu kuelewana, malengo yake ni amani. Lakini mitume wengine kabla yake, kuanzia baba wa watu Adam, Nuh, Hud, Saleh, Musa, Isa, Zakaria, Yahya, hao wote mafunzo yao yalikuwa amani. Hakuna hata mtume mmoja aliyekuja kufunza vita. Na vita vyote alivyopigana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama vilikuwa ni vita vya ad-difaa, ni vita vya kujilinda. Amechokozwa, wa ila hakutoka kuanzisha vita, kwa sababu msingi wa Uislamu ni amani na msingi wa Uislamu ni kuridhia. La ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Kwenye kichwa changu hapa linapita jambo moja kubwa sana. Jambo gani? Siku ya Fathi Makka. Siku ya Fathi Makka ndiyo mtume ameshinda, ameikamata Makka. Ndiyo mtume ameshinda, ameikamata Makka. Mtume alikuwa na uwezo wa kukamata upanga na kuwaua makafiri wote wa Makka. Uwezo alikuwa yuko nao. Alikuwa na uwezo wa kuwakamata wote watu wa Maka akawachinja mmoja baada ya mwingine. Lakini aliwaambiaje? Aliwaambia, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin. Allahu akbar. Haitaki salawatu nyi Wazaramu hiyo. Ameshinda ndio alipize kisasi. Anawaambia watu wa Makka, maadui zake, yoyote mwenye kuingia nyumba ya Abu Sufyan yuko katika amani. Mwisho akawaambia, nimewasamehe, idhahabu fa antum tulaqa, nendeni nyote mko huru. Hakumwambia Abu Sufyan njoo upige shahada mbele zangu hapa. Hakumlazimisha apige shahada mbele yake. Hakumlazimisha Muawiya at-Taghiya asilimu mbele yake. Aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni. Ishara ya kwamba wa mwanzo ambaye ni Mtume Muhammad na mitume waliopita, mafunzo yao yalikuwa ni amani, mafunzo yao yalikuwa mshikamano, mafunzo yao yalikuwa kupendana. Na ukirudi kwenye vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vitabu hivyo vyote funzo lake kubwa ni funzo la watu kukaa vizuri, ni funzo la mshikamano, ni funzo la watu kupendana, ni mafunzo ya umoja, ni mafunzo ya umoja. Bali si umoja tu wa Waislamu, bali umoja wa kitaifa, umoja wa dini zote, umoja wa watu wanaoishi kwenye dini tofauti, lakini watu hao wakae pamoja. Kwa ibara nyingine nzuri, misingi ya mitume Ni kufunza maridhiano, at-taradhi, radiyallahu anhum wa radu anhu, at-taradhi. Na ndiyo maana Khalid ibn al-Walid alipokwenda kuwaua Bani Judhaima kwa ovyo ovyo, Sayyiduna Muhammad akamtuma Ali ibn Abi Talib ende akalipe kafara kwa sababu ya mauaji yake aliyoyafanya Khalid ibn al-Walid. Ali akalipa kila kitu, mwisho zikabakia fedha, akawapa Bani Judhaima, akawaambia na wapeni hizi fedha ili mumridhie mtume, muwe radhi na mtume, kwa sababu kitendo kilichofanywa mmekosewa. Ali bi abi wa ummi aliporudi mbele ya mtume sallallahu alayhi wa alihi, anamwambia ya Rasulullah, nimewalipa kila kitu, zikabakia fedha nikawapa ili wakuridhie wewe. Kaambanga mkono. Ali akamwambia mtume, nimetoa ili wakuridhie wewe ya Rasulullah. Mtume akamwambia Ali, ya Ali, umetoa ili waniridhie mimi? Akamwambia ndiyo. Akamwambia radhiyallahu anka ya Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Haitaki salawatu hiyo. Kwa hivyo, kwa kumalizia hutuba yetu kubwa, ujio wa al-Imamu al-Mahdi, na leo tukisherehekea mazazi yake, kubwa atakalokuja nalo imam ni kuhakikisha dunia ni kisiwa cha amani. Nchi zote za ulimwenguni zinakalika, hakuna mbabe kuliko mwingine, hakuna mwenye nguvu kuliko mwingine. Al-Imamu al-Mahdi ndiye atakayesimamia utulivu, amani, umoja, maridhiano na watu kukaa vizuri. Na hili ndiyo asli ya dini zote na vitabu vyote na mitume wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimah az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. وصل على المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.
قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. يا محسن قد أتاك المسيء إلهي، تجاوز عن قبيح ما عندي بجميل ما عندك يا كريم يا كريم.
Astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. Astaghfirullah, astaghfirullah. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعمر قلبي بطاعتك ولا تخزني بمعصيتك وارزقني مواساة من قدرت عليه من رزقك بما وسعت علي من فضلك ونشرت علي من عدلك وأحييتني تحت ظلك. وهذا شهر نبيك سيد رسلك شعبان الذي حففته منك بالرحمة والرضوان، الذي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يدأب في صيامه وقيامه في لياليه وأيامه خضوعا لك في إكرامه وإعظامه إلى محل حمامه. اللهم فأعنا على الاستنان بسنته فيه ونيل الشفاعة لديه. اللهم واجعله لي شفيعا مشفعا وطريقا إليك مهيعا، واجعلني له متبعا حتى ألقاك يوم القيامة عني راضيا وعن ذنوبي غاضيا. قد أوجبت لي منك الرحمة والرضوان وأنزلتني دار القرار ومحل الأخيار. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم بحولك وقوتك أقوم وأقعد وأركع وأسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم فأعنا على الاستنان بسنته فيه ونيل الشفاعة لديه. اللهم واجعله لي شفيعا مشفعا وطريقا إليك مهيعا، واجعلني له متبعا حتى ألقاك يوم القيامة عني راضيا وعن ذنوبي غاضيا. قد أوجبت لي منك الرحمة والرضوان وأنزلتني دار القرار ومحل الأخيار. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده.
الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. إلهي أرنا الطلعة الرشيدة والغرة الحميدة وقع الناظر بنظرة مني إليه وعجل فرجه.
الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله إله واحدا ونحن له مسلمون. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له ويميت ويحيي وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على